Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, jana tulisoma aya 6 na aya 7 na tunapitia mbio mbio. Tutizame hizi aya kwa marejeo tena, sasa tukaongeza chochote katika maana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, na maana kipande hichi kwamba wawekeni wake zenu mliowapa talaka katika majumba ambayo kama mnavyoishi nyie, kwa mujibu wa wasaa wenu, kwa mujibu kwa kadri ya pato lenu, kwa kadri ya uwezo wenu, basi sio tofauti kubwa baina ya nyumba unaweka wewe na nyumba unaimweka huyu kwa muda ule eda mpaka utimize. Askinuhunna min haithu sakantum. Wengine walokwenda katika tafsiri kwamba pale mnapokaa nyinyi, humo humo mnapokaa nyinyi, na hii maana inaleta kwa kidhahiri, lakini hasa kwa vilivyo kwamba ikiwa mshampa talaka ile ambayo hakuna kurejeana tena, bainuna sughra al-kubra, hapa inataka nini? Inataka kwamba apewe nyumba basi yenye mustawa ya kama ile unaokaa wewe, isipungue sana, iwe nyumba kwa mujibu wa kipato chako. Taban askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, na maana min wujdikum, kwa kadri ya pato lenu, kwa kadri ya wasaa wenu. Na muhimu kwamba wakati unapowatafutia pahala kuweka, jambo hili liwe kichwani kwako. Wala tudharuhunna, msiwaletee madhara. Litudhayiqu alaihinna, kwa ajili kwa haya madhara haya kuwatia dhiki. Msiwaletee madhara kwa ajili ya nini? Kwa kuwadhiki kwa njia yote ile, ikiwa katika nafaka, katika riziki mnaowapa, au ikiwa katika nyumba mliomtafutia. Nataka kumtia adabu, namweka pahala fulani kwa sababu kuna jirani nyumba pale wanamchukia, hata hawasikilizani, au jambo lote ikawa anapata dhiki, ikiwa katika maskan au ikiwa katika matumizi. La tudharuhunna. Wengine waliokwenda katika maana pale pale unapoweka pasiwe pala pa dhiki kwake, akapata madhara badala ya kupata nini, utulivu. Au wengine wakasema katika nafaka, katika kuwatazama kwa matumizi. Maana hii na maana hii imechukuliwa, lakini wengine wakasema la, hapa kwa sababu ikiwa si mwanamke mwenye mimba, kwa hiyo astahiki matumizi, itakuwa ile nyumba yenyewe tu. Simweke pahala kama unajua kwamba atakereka, hatokaa hata wiki, atakimbia, ataondoka pale, umekuwa kama umemkusudia. Mwenyezi Mungu akasema la wala tudharuhunna, basi msiwaletee madhara yote katika kukaa kwao kwa muda ule wa nini, muda wa eda, muda litudhaiqu alaina. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu, ina maana ikiwa imetaja na wale ambao wenye mimba, basi faanfiqu alaihinna, wale wagharimieni, hata mpaka yadhana hamlahunna, mpaka wajifungue. Kwa hivyo hapa ina maana wakachukulia maana kwamba wale mnaoweka katika majumba hamna bidun nafaka, bila ya matumizi. Kwa sababu nini? Mpaka inkunna, wakiwa wanawake wale ulati hamlin, ikiwa wenye mimba ndio wapewe nini, faanfiqu, basi wagharimieni, hata yadhana hamlahunna, mpaka wajifungue. Fa in ardhana, na baada ya kujifungua na akikunyonyesheni, kuwanyonyesha yani, kwa sababu inakuja fa in ardhana lakum, kwa ajili yenu, wakiwanyonyesha wale waliowazaa kwa maslaha yenu. Fa in ardhana lakum, kwa sababu wewe utabeba jukumu la kumlisha mtoto anayezaliwa. Kwa hivyo pindipo wakikunyonyesheni watoto wenu wake mama ndio wake, lakini hasa Ukitizama masala kwamba ile ndoa ya kurejeana ndo kwanza ya mwanzo, na yuko katika nyumba, ndani ya nyumba yako mwenyewe, atampeleka wapi? Lazima ni wajibu kwake kunyonyesha. Pale unapokuwa ndoa khalasi ya kuachana, pale ndio inakuwa nini, akatafute, ikiwa hatonyonyesha mama mtu na ana haki ya kukataa, kwa sababu ikiwa kuna sababu madhubuti, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema fa in adhanakum faatuhunna ujurahunna, wakiwanyonyesha watoto wenu wapeni ujira wao, ujira wa kunyonyesha. Simeacha basi mtoto apewe ujira wake. Mtoto anahitajia mahitaji yake, wewe baba unatahammal, unabeba jukumu hilo. Fa in adhanakum faatuhunna ujurahunna. Na mara nyingi hutokezea ugomvi baina yako, kila upande unavutia upande wake. Tangu hapo tena kuna ndoa au talaka, na talaka yenyewe kuna mambo chungu zima yamezuka katika nini ule ugomvi. Kwa hivyo hata katika kunyonyesha mwanamke atatia ngumu, mwanamume atatia ngumu. Sasa hapo mnafanya ugumu, anayeteseka ni mtoto, ziumiazo ni nyasi wanasema. Sio? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anamtetea mtoto, anasema nini? Wa'tamiru bainakum, shaurianeni baina yenu. Vipi? Bimaruf, kwa wema. Shaurianeni mtoto asipate tabu katika kunyonyeshwa, shaurianeni. Na pindipo mambo yakazidi kuwa magumu, wa in ta'assartum, mkiona mambo ni mazito kati yenu, ugomvi umekuwa mkubwa, talaka hii imekuwa nzito sana, wala hakuna tamaa ya kurejeana. Naam, ndio hivyo. Na sasa hata sasa basi, ikiwa mwanamume bakhili au ikiwa mwanamke anaona mumewe ana pesa nyingi, anataka kumshikilia, lazima atoe pesa chungu zima, anakataa mpaka kunyonyesha mtoto, ile imani mshatoka. Kwa vilivyo watoto wananyonyeshwa na wazee wao, ndio ikaja juu hapo kwa ujumla, anasema fa in ardha'na lakum, fa in ardha'na lakum, pindipo wakikunyonyesheeni watoto wenu kwa maslahi yenu nyie waume mliowapa talaka. Kwa hilo, kwa sababu ni jambo la kidesturi, imetumwa imekuja kwa wanawake wote. Fa in ardha'na lakum, wanawake wake zenu mliowacha mliowapa talaka, wakikunyonyesheni watoto wao, watoto wenu, basi wapeni ujira wao. Na imetumika neno ujura huna ajr, malipo. Lakini tizama kwamba ni kidogo kati ya wanawake wenye kukataa kunyonyesha watoto wao, kama kinyume sasa haiwezekani, au sio? Ndio kwa maana ilipokuja haijaja na pindi wakikataa kuwanyonyesha kwa ujumla, imekuja kwa mmoja tu peke yake, kwa sababu ni jambo nadra kutokezea. Wa in ta'asaltum fasaturdhi'u lahu, fasaturdhi'u, basi amnyonyeshe lahu, kwa ajili yake yeye, ukhra, mwanamke mwingine. Hali kama hii ya moja moja kukataa kunyonyesha, basi fasaturdhi'u. Lakini ilipokuja kwamba wanyonyesheni na muwape ujira wao, kwa sababu wanawake moja kwa moja watanyonyesha watoto wao na waume wanatakiwa moja kwa moja wape ujira wa kunyonyesha. Lakini ilipokuja hali kwamba mwanamke akikataa, Mwenyezi Mungu anamtolea ukali, kemeo ukali kwa yule mwanamke ambaye nini, na akatae, atanyonyeshwa na mwingine. Bimaana kwamba utanyonyesha kama utaki wako wengine, wala sina haja na maziwa yako mimi, kwa ni Mola wako, sina haja ya maziwa yako, nitamtafuta wanawake wako tele wa kunyonyesha, waliozaa siku mbili hizi majirani tele, na hakosi. Na madha Mwenyezi Mungu kaweka ahadi kwamba atanyonyeshwa, fasaturdhi'u lahu, atanyonyeshwa mtoto huyo, lahu, kwa ajili ya huyo mume aliyekupa talaka. Hapa makaripio kwa nani? Kwa mke anayekataa kunyonyesha. Fasaturdhi'u lahu nini? Ukhra, mwanamke mwingine atakuja amnyonyeshe. Na hapa katika masala ya, unajua siku zote ukisoma Surat At-Talaq lazima uende katika aya 230, 200 na ngapi kule kwenye sura mambo ya talaka, mambo ya nini katika Surat Al-Baqara, halafu linganishe, kuna mambo yanakwenda sambamba, kuna huku Kuna mambo ambayo haya yanachangia katika kufahamu haya. Kuna mambo ambayo talaka ya kurejeana imeanza huku na kule, talaka za kuachana moja kwa moja, talaka bainuna sughra wa kubra, eh. Kwa hivyo lazima utazame huku na huku ili upate nini maana kwa wazi zaidi na kufahamika zaidi hizi aya. Kule ukitizama hapa imetumika neno wakikunyonyesheni watoto wenu, fa in ardha'na lakum faatuhunna nini ujurahunna, wapeni ujira. Maanake kishakuwa mbali mwanamke akishakuwa ametoka katika ile akdi ya nikah baina yenu, imekuwa la mnalipa kama unavyomlipa mtu yote akifanya kazi ujira. Tizama kule katika aya 200 na ngapi, 230 sijui ya ngapi, katika surati al-Baqara, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, na akina mama wananyonyesha watoto wao miaka miwili ya ukamilifu. Haulaini kamilaini, au sio? Miaka miwili kamil. Halafu anasema nini? Halafu anasema liman arada an yutimma ar-radha'a, kwa yule ambaye anayetaka kutimiza kunyonyesha. Bimaana kunyonyesha, ukitaka kutimiza miaka miwili, ina maana kwamba zaidi ya miaka miwili ni haramu kwa mtoto kumnyonyesha, haifai. Umefahamu? Kwa hivyo hapa kwamba unaponyonyesha miaka miwili ndio mshatimiza. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradhaa, kwa yule ambaye anayetaka kutimiza kunyonyesha. Wengi wanakataziwa watoto mapema, wanapa maziwa ya nini ya mudhish na krim na sijui maziwa gani, eh? Kwa hivyo hata unajua maziwa, subhanallah, katika maziwa ya mama mna mambo mengi sana ndani yake. Sio kwamba ni kwanza maziwa safi fresh, hayatiwi katika friji wala hayatiwi wapi. Maziwa fresh yanakwenda direct, hayana magonjwa. Maziwa haya yana ujoto ule unaotakikana, basi sawa sawa na kile mwili ule munasib. Kwa nini maziwa haya yanapeleka sio chakula tu kwa ajili ya kukazanisha mwili wake na kukuza mwili, bali ndani yake mna mapenzi pia yananukulika kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Wallahi, maziwa ya mama maziwa ya peke yake, sio kama wale kwa wanatangazia maziwa ya Klim taamuhu ahsan, anasema Klim utamu wake nzuri zaidi. Mtoto mdogo kakaa anafanya pembea, ile pembea ikienda juu analia, ikishuka chini, ikipanda juu anacheka, ikishuka chini analia, akipanda juu anacheka, akishuka chini analia. Alafu baadaye anakuonyesha upande wa dirisha, kumbe ikipanda juu anaona maziwa kopo la Klim pale anacheka, ikija chini ayoni analia. Alafu anakuambia taamu atyab, Klim taamu atyab, astaghfirullah astaghfirullah. Yani maziwa ya mama mtu yashakuwa sio atyab sasa, yale tamu zaidi, kufur, astaghfirullah. Kwa ajili ya kutangazia biashara. Kwa hivyo maziwa ndani yake yananukulu mapenzi ya mama kwa mtoto, yananukulu mambo mengi sana, siha, hayana ugonjwa chochote. Kwa hiyo unaposisitizwa kwamba watoto wanyonyeshwe, na hapa tizama, kwa sababu hii katika aya 233 wakina mama wanyonyeshe ile ndoa ambayo bado mwanamke yuko katika akdi zaujia, bado tahta wisayatiha, wisayati, chini ya usaya wake mzee mume alimtalik, wa ala yutimma radhaa wa ala almauludi lahu, na kwa yule ambaye juu ya baba yake lahu rizquhunna, wape riziki, wa kiswatuhunna, na mavazi. Almauludi lahu, almauludi aliyezaliwa kwa ajili yake baba mtu, si ndo mwanawe. Almauludi lahu awape riziki. Tazama huku wakiwa wanadhanakum, wapeni ujurahunna, ujira. Hapa imetokea riziki. Tazama hata neno riziki tofauti na ajira. Yule alikuwa bado katika nini, katika mikono yako, katika akili yako, katika pawa yako, katika kalima yako, wewe mume bado riziki. Huku khalas tena mnawachana, wakikunyonyesheni watoto wenu, Fa in ardha'na lakum faatuhunna ujurahunna. Na hapa nini? Riziki pamoja na kivazi na kila kitu. Kwa hivyo hapa aya 233 Sura al-Baqara, wa ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, tena bil ma'ruf, kwa wema kabisa. Halafu limekuja jambo jingine hapa, tunasema kwamba ikiwa hatumnyonyesha basi Mwenyezi Mungu anasema atanyonyesha mwanamke mwingine na mwache akatae. Wewe hata usifikirie hata ujira kwanza, fikiria mwanao lazima apate maziwa, alafu baadaye kheri ukipewa ndio upokee. Kwa hivyo ikisha ikiwa masala mtagombana, wa in taasartum, mkafanya magumu, huyu mzee anaambiwa, huyu mume huyu aliyempa talaka anaambiwa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, liyunfiq, na atoe, li hapa amri, kwa hivyo na atoe nafaka, awatazame atoe nini, dhu saa, mwenye wasaa mzuri, mzito kidogo, ana pesa nzuri atoe min saatihi, kutokana na wasaa wake alikuwa nao, yani atoe zaidi. Halafu nini tena Mwenyezi Mungu akasema nini? Liyunfiq dhu saati min saatihi wa man qudira alayhi, na yule ambaye mwenye dhiki aliyepewa kadiri ndogo ya pesa asije kadharau kile alichopewa. Mwenyezi Mungu anasema nini? Hata yeye pia waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allahu akbar! Hita kidogo Allah ndiye alikupa, Allah ndiye aliyekupa, usidharau hicho kidogo akakupa kwa hikma kubwa. Unataka kujua kwa nini Mwenyezi Mungu akujalia fakiri wewe? Utajua siku ya Kiyama, wala usiulize. Unataka utajiri kama yule milionea? Bwana, itakupeleka motoni milionea. Ufakiri wako ndio utakupeleka peponi. Unataka ujue sababu? Mwenyezi Mungu anakuambia hicho ndicho kupa, shukuru na utoe katika hicho hicho. Kuna yusri baadaye, wepesi. Hapa sasa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye wasa atoe kutokana na wasaa wake, atoe kwa wingi. Waman qudira alayhi, na yule maskini fakiri aliyekadiriwa riziki ndogo, alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Si alisema ala wasaa wake mimma atahu Allah, hata ukitukuze kile alichokupa Mwenyezi Mungu hata kidogo, na utoe katika kile alichokutoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa zaidi. Hajachukua mtu kitu kwa Mwenyezi Mungu, hajachukua neema katika neema zake, ila akakupa ilikuwa neema nzuri zaidi na bora zaidi. Hivi ndio alipo. Jana nilirusha katika darasa hii ndogo ya dakika 5 kwamba nini, kwamba mtu anasema kwamba moja Sheikh Sudani ana Sheikh Bashir anasema kwamba ajue kwamba yeyote atakayepokonywa neema katika neema alizompa Mwenyezi Mungu, basi ajue Mwenyezi Mungu atampa bora kuliko ile. Akaulizwa, wewe unasema hivyo, taib, neema gani kubwa alipewa binadamu? Akasema hakuna kama akili, kwa sababu akili kapewa binadamu peke yake, viumbe vyote vingine hajapewa, yeye na jini tu. Taib, ikiwa ni hivyo, taib, mwendazimu neema gani akipokonywa lipi ilikuwa kubwa zaidi kwa akili? Akaambia, unasema nini? Kila aliyekuwa na akili atamani kuwa mwendazimu, akijua faida yule anayopata yule mwendazimu. Anaambia kwa nini? Kwa sababu yule anafanya anachotaka, wala haulizwi la kwa duniani na yoyote, wala hataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Afanya unavyotaka wewe, unaweza kufanya kila kitu mahsubu, kila kitu kinaandikwa, chochote unachokifanya. Alafu akatoa mfano yule mwanamke alikuwa anagonjwa kifafa, anaanguka, anapoteza fahamu, anakashifika mwili. Akasema yule mwanamke akaenda kwa Mtume sasa, akaambia ukitaka lakil janna, na ukitaka nitamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe. Kwa hiyo kwa sababu kitokezea hivyo lilokitokezea lote wewe huhesabiwi, hesabu yako ndogo kwa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo unaingia peponi moja kwa moja. Akaambia la, ikiwa ni hivyo wacha nianguke hivyo hivyo ninazimia. Ana ugonjwa kastahili, lakini basi niombe Mwenyezi Mungu alan atakashaf, nisionekane, niwe ninastirika ninapoanguka, nguo zangu zikapeperuka na upepo. Kwa hivyo hapa liyunfiq dhu saati min saati, katika wasaa wake atoe na yule aliyokuwa munqadir alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ila kile alichompa basi, hataki cha zaidi ndio Mwenyezi Mungu. Hapa inakwambia nini? Hapa atoe kwa kile alichopewa, liyunfiq dhu saati min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, sio mimma ataha.
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na ukitizama katika aya 236 katika surati al-Baqara, aya inasema nini? Inasema nini? La junaha alaikum in talaqtum nisaa ma lam tamassuhunna, kwa wale wanawake ambao umeoa alafu mkawacha bila hata kuingilia. La junaha alaikum la tamassuhunna au tufridhu lahunna faridha, wala haja hamjasikilizana hata katika mahari bado. Ikiwa huyu mwanamke huyu, basi ikiwa mtawacha basi wapeni, la junaha alaikum, mkiwapa hawa hawana nini, hawa hawana eda na hamjaingilia bado mkiwa la tamassuhunna, hamjaingilia, lakini pia hamjataja mahari, lakini kama unatoka wapeni kutoka nyumba cha kuwaliwaza, wamatiuhunna. Katumia neno gani? Ala almusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Subhanallah. Kwa yule ambaye mwenye wasaa atoe kwa kadri awezavyo kwa wingi, na yule muktiri alikuwa nini aliyokadiriwa riziki atoe kwa kadri awezavyo na hali yake ilivyo. Kwa hivyo kila mmoja anatoa kwa mujibu wa wasaa wake. Hii maana kule dhu saati falyunfiq dhu saati min saati, na hapa nini, ala almusi qadaruhu, ana kadari yake special ya kutoa, wa ala almuqtiri qadaruhu, kadari ya nini ya kutoa. Halafu baba imekuja pia lakini yote itoe awape mataan ya kutokea nyumba au cha kumliwaza, iwe bil ma'ruf, kwa wema. Hii haqqan ala muhsinin, si kila mmoja anafanya hivyo, lazima awe min almuhsinin. Sawa. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba aya hii inatuelezea, wallahi lazima ulinganishe. Unataka kujua maana zaidi kwa wazi zaidi, nenda katika Al-Baqara katika aya 200 na nenda katika Talaq, tazama huku nasema nini na huku nasema nini, utapata kufunukia mambo chungu zima. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imekuwa ndogo, falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Mwenyezi Mungu atajalia baada dhiki, atajalia kuna na faraji. Ukitazama hizi aya kama hii, waman yattaqillaha, ndani yake kuna maneno kama haya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, au sio? Anamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamletea njia ya kutoka katika shida. Takwa inakufungulia uwepesi mwingi, makhraj ya kutoka mazaq katika shida ile. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kutawakkal, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atapata makhraj, njia ya kutoka katika dhiki ile. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, basi huwa Allah peke yake hasbu, anamtosha. Anamtosha Allah, hana haja kutegemea kwa yoyote mwingine ila kwa Allah. Allah atajalia kila mtu wale ambao unawategemea duniani basi wenyewe watakuja. Kuna kisa kimoja shekhe mmoja sisahau alitoa zamani, anasema alikuwa mtu mmoja shida imemfika, na yeye mtu ambaye hapendi kabisa kumwambia mtu. Basi huyu bwana tajiri anaona kama kwamba kuna force fulani, nguvu inaambia nenda msikitini, utamkuta mtu mpe chochote. Ile force ile imemjalia mpaka aende msikitini, akamkuta mtu kweli hali yake, bwana hii bwana hichi chukua. Akamwambia asante, jazakallahu khair. Akamwambia sijui kitu gani kimeleta mimi mpaka nije, lazima nije kwako nikupe wewe. Na akamwambia subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe apendavyo, taka jambo la kheri Mwenyezi Mungu kufanya atakavyo. Kaambia sikiza wewe bwana, mimi nyumba yangu iko pale fulani, siku yote ukitaka chochote basi njoo gonga mlango, chochote sema mimi fulani basi. Akaambia sikiza shekhe, hii leo sijaje kuongea, sio? Na siku Mwenyezi Mungu akitaka kunipa utakuja mwenyewe kama ulivyokuja leo. Utaleta mwenyewe, au sio? Mwenyezi Mungu atakuleta kama alivyokuleta leo. Usiniambie ukamdhalilisha kwa hicho ulichonipa. Subhanallah, unaomba na wewe muazzazan mukarrama, eh? Mambo kama haya yana maana kubwa ndani yake. Kwa hivyo hapa tukitizama, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yatawakkal ala Allahi, anamtosha, fahuwa hasbuh, eh? Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamjalia katika jambo lake wepesi. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati. Tena unataka nini bado? Taqwa na tawakkul, mambo haya mawili nazimo katika Surat al-Baqara. Haya mambo yamekuja tena huku na huku. Inafaa mtu tukae siku moja pia tupitie aya zote ambazo zimekutaja mambo ya talaka, mambo ili uone zile ibarati zilizotumika. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anakupeni mawaidha Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kumwogopa Allah na kuogopa siku ya akhira, kama ilivyokuja hapa. Subhanallah, ni aya ambazo zinachangia katika kufahamu aina zote za talaka, ukitoka huku na huku ukatembea kwa kutafuta maana. Kwa hivyo man yattaqillaha yukaffir anhu sayiati wa yu'dhim lahu ajra, anamfutia dhambi zake, anampa ajiri kubwa kubwa. Subhanallah. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa, tutakwenda katika aya ya 7 ya 8. Hii aya ya 8 inshallah tutaiacha kesho biidhnillah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.